Ati mimi watu wengine ukiongea ukweli ati wewe umepewa pesa, napewa pesa nafanya kazi. Nikitaka kupewa pesa wasichana yangu wanaweza kunipa pesa sababu ni watu wako smart, wanafanya kazi vizuri. Huyu mwanaume Bill Samoei Ruto ndio namuita Uncle Bill Samoei Ruto. Bill in America ndio William. Anatosha. Mtoto wa Moi ni mnyambo ya kuku. Ni kitu hata akitoshi. Hata rafiki yangu Malala anamshinda. Ni mtu kitu gani hii tunaambiwa? Tunataka kumulika pesa vile UHURU ametuibia. Tunataka ile kiongozi ambaye atafichua siri zote. Watu wengine wajinga wa Kenya wengi. Wakenya wetu ni watu hawatumii akili, hata watoto wadogo. Huyu UHURU Kenyatta ni mwizi kama baba yake. Anaendelea kutuibia, anataka kuset record kuwa the richest person in the entire of Africa. Kama tajiri ni mtu mbaya. Huyu anafaa kufungwa ndani 750 years. Siogopi na anasema ukweli, kwani naogopa UHURU ni kitu gani kwangu? Nimesema ila analishinda ni mali, lakini watoto nimesomesha vizuri. Hai Kasmu Choi. Mimi mwenyewe hayuko kwa hiyo class. Jamaa mwizi hatari wa Kenya, ni lini mtafungua macho? Tuache ukabila, siasa ya ukabila. Hata Wajaluo. Raila umezeeka. Ulikuwa na numbers kitambo. Saa hii hakuna. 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 Mimi ni mwenyewe nilikuwa mtu yako. Saa hii siko ndani. Eh? Ni lini utachenuka wewe mwenyewe? Unatanganya tanganya watu hapa. Mnataka kutulalia sisi wa Kenya. Unapewa pesa unaishi maisha vizuri, watu wengine wanaishi maisha mbaya. Ati unataka kuwa president. Watu wanafurahia, hata Wajaluo wanasema kuna deep state itaibia Raila kura. Hakuna. Unaumiza watu. Ukora ukora mingi. Ukifika huko chuo na sahau watu. Wewe Raila Odinga pia wewe. Haukai mtu mzuri. Watu wachenuke, watu wajue ukweli ya Mungu. Ukweli ni gani? Eh? Ukai kiongozi mzuri ni mkora, conman. Unakaa mkorofi. Eh? Ndio mimi nasema hivi, tukae ndani ya huyu jamaa. Aitwe Machina ni mwizi, aitwe nini, ni mtu mzuri kusema ukweli mbele ya Mungu. Na hapa leo ni Saturday. Mimi kama Muadventist sikuli uongo. Huyu jamaa ni mzuri, wanamuogopa. UHURU anaogopa Ruto sababu anajua anaweza kumweka ndani arudishe mali yote ameiba. We need this man Bill Samoei Ruto atetee wa Kenya. Wale watu wote wamejificha juu ya handshake, wametuibia. UHURU akiiba pesa za COVID-19 anapeana 5 billion kwa Raila. Raila ni mkora. Pesa zote Waiguru aliiba, uliona juzi Waiguru alienda kwa nyumba ya Raila, anabeba na magunia huko. Huyu sio mtu mzuri, ni mtu mbaya. Eh? Wewe mwenyewe. Mimi saa hii niko ncheke hapa, ninaita 911. Within 5 minutes, less than 5 minutes inaenda hospitali. Wewe una na kutetea mimi mwenyewe. Wewe una namna. Mtoto akipita vizuri akienda university, anaenda university ile anataka. The best university. Wewe uko na maskini mingi, mimi nakutetea. Nikiongea vizuri unasema yeye umekula. Sasa Bill Samoei Ruto anaweza kunitumia pesa America hapa nikule. Kusema kweli. Eh? I do work. Ninatetea sababu mimi napenda kwa Kenya. Mnatumiwa vibaya kama chombo, kama kitu ingine, kama used condom. Ndio mimi nasema. Sababu nyinyi hamufikiri ni ukabila, mnasema Raila akuwe. Raila amejaribu mara mingi. Kama ameibiwa, ameibiwa. Akuwe kama mzungu. Al Gore aligombea akashinda, something happened. Tallahassee huko Florida, hiyo ikafutiliwa. Mama Hillary Clinton amegombea, saa hii hayuko. Lakini Raila in every election lazima akuweko. Si yako na kasoro. Ninauliza nyinyi wa Kenya, wale mnatumia akili. Si huyu Raila ako na kasoro? Kila uchaguzi lazima Raila asimame. Anataka kuwa by force, by fire. Sasa anatanganywa ati kuna system. Hakuna system. Kama kuna system, Bill Samoei Ruto anajua wale watu wa kuiba, si alikuwa 2013 anajua vile hawa watu wako wakora. 2017 anajua kwani nani anaweza shinda. Who is smart kuliko Bill Samoei Ruto na Raila Odinga? Who is smart kuliko Bill Samoei Ruto na UHURU Kenyatta? Bill Samoei Ruto ako smart on top of everybody. Ni mtu smart, hataki kupishana. Hataki kujionyesha ako na numbers waanze kufight in parliament. Yeye ni mnyenyekevu. Hii mnyambo ya kuku inatumika ati kugawanya kura ya Wakalenjin ati Gideon Moi. Gideon Moi ni kitu gani takataka hii? Sisemi kwa ubaya. Gideon Moi ni kitu gani kusema kweli? Hata Professor Sammy Ongeri, senior politician kutoka Kisii, ile senior kabisa ni Chris Obure na ni smart kuliko Ongeri. Anajua siasa. Huyu ni kamtoto kadogo. Sasa kanatanganywa, wanaenda huko wanaongea na UHURU Kenyatta ati hata papa yake aliniendorse na mimi nitakuendorse. Ushenzi mtupu. Kama wewe UHURU Kenyatta uko na akili na uko na utu ya ubinadamu, huyu jamaa amekutoa mbali, Bill Samoei Ruto. Saa hiyo unamugeuka. Wewe ukai mtu mzuri. Wale watu wanajua ukweli ni Wakikuyu. Wakikuyu wanasimama nyuma yake. Hawataki waibishe wasemekane Wakikuyu sio watu wazuri. Ukisupport Mkikuyu atakuruka. Wameona hivyo. Hawataki wewe UHURU Kenyatta. To be honest. Unaongojea muda, ni vile watu nyumbani wanaogopa. You are just nobody, you are a very very stupid person. Wewe UHURU Kenyatta, wewe ni mtu bure kabisa. Wewe ni mtu bure, na nasema saa hii mchana. Ndio hii ni mchana hapa. Ni mchana hapa Kasmo Joy, ni mchana. Ndio hii niko kwa garaji yangu hapa. Furahi siko mingi hapa nje. Ni sama. Kasmo Joy. Kasmo Joy. Mtoto wa Moi, Gideon. Baba yako alisumbua watu. Akaweka marehemu Anyona ndani. Onyona Mkisii kutetea Wakenya kuliko Raila. Yeye aliwekwa ndani miaka mingi sana. George Moseti Onyona. Huyu kwa hii wa Mwere. Ndio tukuje kwa Raila na marehemu Njindo na wengine. Baba yako ameua watu wengi, wakina Chemo Kariuki. Ameua watu wengi. Nani anaweza kutaka kusikia takataka kama Gideon Moi ati akuwe president wa Jamhuri ya Kenya? Jina Moi inaogopesha watu. Jina Moi inaogopesha watu. Moi mwenyewe wacha alale penye amelala, amesumbua Wakenya siku mingi, amelalia, anafukuza watu kwa chama cha KANU. Ni kama huyu UHURU Kenyatta. Huyu UHURU Kenyatta, mnajua wakati Kenyatta alikufa, Moi ndiye alirithi Mama Ngina, ndio sababu. Lakini haitawezekana, hiyo haitawezekana. Ati unataka kutunyambia because uko na opportunity, wewe ni president, unataka kunyambia, unafikiri watu ni wajinga. We are not stupid. I, Kasmo Joy, am not stupid. Eh? Eh? Unanyang'anya watu security. Watu wakipiga unataka hii votes, watu ati watu wengine pesa ipelekwe Central kunyanyasa watu wengine. Eh? We are not stupid. Ati unataka kufungia watu accounts. Una freeze accounts sababu walipiga kura vibaya. Hiyo ni demokrasia kweli? Hiyo ni ujinga. Hautoshi. Hautoshi. We president, we ni mtu bure sana. Na anakuonya na anakuonya vizuri. Wacha nitoe miwani. You are just nobody, you are very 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 stupid person. Na nakwambia ukweli. Siogopi mimi, naogopa Mungu peke yake. UHURU Kenyatta. Unakuwa mtu mbaya, dikteta mbaya. Kwa familia yako, kwa scandal. Kila scandal, NHIF, sister yako Nyokabi, mtoto yake Nyokabi pia yeye ametajwa kwa COVID-19 mwenda tuibia. Watanzania hawavai mask. Unaona uchaguzi wanaendelea huko Tanzania. Hakuna mask. Kwani Mungu anatuonea sisi kwa Kenya tupate na hii ugonjwa ya COVID-19, na kwa Tanzania wanaishi mzuri. Mashule imefunguliwa Tanzania kama kawaida. Hii ni udanganyifu, hakuna COVID-19.
Mtu akikufa mnatanganya ni COVID. Kila mara on the media ati Mutahi Kagwe anakuja kwa media kusema, "Hey, today we have received new cases." Udanganyifu ndio mpate pesa kutoka. Mumepata pesa na mnaendelea kukula. Hakuna COVID-19 Kenya. Hiyo ni udanganyifu. Kwani Mungu ameonea sisi wa Kenya, wa Tanzania wanaishi COVID free. Eh? Hawafai maski Tanzania mzima na wanaendelea mzuri. Hiyo ni udanganyifu. Sababu mnataka pesa. Umekuwa kama baba yako amegrab shamba. Wewe Uhuru Kenyatta, a half of Kenya. Hiyo mashamba tunaitaka. Nani alihusia baba yako? Tunataka huyo mtu ati anasema kuna system. System gani? Hakuna system. System ni Mungu na wapigaji kura. Lazima kura ya kila mwananchi hesabiwe ndio tuchague kiongozi. Hiyo kutuletea ati kuna system. Kwa hivyo hakuna system, hakuna usawa kwa kupiga kura. Hiyo ni mbaya. System ni gani? Kura isapigwe na tujue nani ameshinda. Tutawashinda. Pili Samoei Ruto ako smart kuliko wewe Uhuru Kenyatta by far. Wewe ni bure kabisa. Hata Raila Odinga. Enda huko mnagonga pombe yenu mnakunywa huko mnajitanganya. Kazi yenu ni kunyamba nyamba huko. Hakuna. Tunataka Bill Samoei Ruto. Wajaluo wenzetu, fungueni macho. Mnatanganywa siku mingi na Raila Odinga anakuwatanganya. Raila hata akikuwa president utakuwa maskini. Ile shida unakuwa na nimerudia, itakuwa ni ile ile ile. Hautakuwa na pesa. Kama uko maskini ni maskini. Eh? Eh? Utakuwa maskini. Mimi nakutetea. Mimi hakuna kitu nataka. Ninakutetea wewe mwananchi Mkenya. Mimi saa hii nimesema nikigonjeka hapa, ninaita 911 in 5 minutes gari iko hapa. Watoto yangu wamesomea ma university mzuri. Kila kitu niko nayo. Ile Mungu amenipa kidogo. Mimi natetea wewe for free. Mimi mzee 51 years old, Mkenya kamili, kazi mochoi bila kuogopa. Usiitikie. Uhuru Kenyatta alikitafuta kura, kwani hakujua Bill Samoei Ruto ni mbaya? Sasa ndiye amekuwa mbaya. Ni sababu ametuibia. Bill Samoei Ruto ako smart, anajua vile tumeibiwa. Mupeni nafasi ndio muone waisi watakuwa ndani. Wacha kuharibu. Vimuntu hivi mtoto vidogo ati Bill Samoei Ruto ni mwizi. Hakuna. Hata mimi zamani nilikuwa nasema hivyo. Sio mwizi, ni mtu mzuri kusema kweli mbele ya Mungu, mbele ya Mungu. Mungu mmoja aliye mbinguni. Huyu ni mwana wa Mungu. Namtetea for free. I'm defending Bill Samoei Ruto for free. Bill ndio William. America ni Bill. William Bill, William Jefferson Clinton ni Bill Clinton. So nyumbani hii system munaiga, mnataka kuiga hata Kisungu mnataka kuongea kama America. Iga kwa hii China. William ndio Bill. Mtu yeyote anaitwa Bill, I mean William in America anaitwa Bill. Hawatambui jina William ni Bill. So ndio maana nasema Bill Samoei Ruto. Iga hiyo China. Hustler Nation niliwaonya mwanaume yeyote, sijui mwanamke tutafanya aje, tutasema nini? Hustler Nation, fuga ndevu. Hata wewe Bill Samoei Ruto fuga ndevu, utanyoa wakati utakuwa sworn in as our 50 president. Mtarajiwa wa awamu ya tano, rais wa Kenya, Bill Samoei Ruto. Ninakupenda, nimekuitikia, utakuwa president. Sikuli uongo. Kitu ingine, ofisi yako vijana mingi umeweka huko, toeni watu kwa ofisi. Hata mtu akipiga simu huko, watu ni wakora tupu, watu ni wakora huko tupu, wanakudelay, wanadelay.
Conversation. Ongojea kidogo, nini? Hao watu wameweka huko. Toeni hao watu, weka watu wapya kwa ofisi yako, watu wa kutengenezea kura. Hiyo ndio mimi naweza kusema. Wale watu sitaki wataja, wale watu kwa ofisi yako wote, toeni wote. Kama ni watu wako kwa biashara, wakina huyu Kibet atoke huko, mfanye biashara huko. Yoyote ako kwa ofisi yako, toeni watu. Hao ndio watu wa kukuharibia kura, sio kwa kutengeneza. Watu wakora, very corrupt. Ndio mimi nasema. Uncle Bill Samoei Ruto all the way. We love you. We need you. We Kenyans, we need you, Bill Samoei Ruto, to be our 50th president of Kenya. Maneno ya Raila, tutakuforce uende retirement 2022, embarrassment. Hata utashangaa kura ikitoka kwa Wajaluo. Wajaluo wamechoka, hakuna kura kwa Waluhya. Waluhya hakuna. Hakuna Mluhya anakutambua. Hakuna. Wakamba hakuna mtu atakupigia. Sasa Wakosti hakuna kura. Wakina Orengo walipitisha kura, walipiga masenators wote wa Nyanza ati pesa itolewe Coast ipende. Si walipiga. Hata saa hii ukirudi ukipiga pautani is too late. It's too late. Watu wa Coast wamekusoma, ni watu wa kora. Watu wa Coast nawaambia kama mwanaume tosha ni Uncle Bill Samoei Ruto, ndio mambo yote. Usitanganyike na huyu Mjaluo. Situmii jina mbaya. Usitanganyike na huyu Mjaluo mzee anaitwa Raila Odinga. Ni bure na ni kumbavu ya mtu. Acha yake anataka kuwa president and that's it. Mwanaume tosha ni Bill Samoei Ruto. I, Kasmo Choi, I approve this message. I don't want to talk too much. Enough is enough. For today, Uncle Bill Samoei Ruto. Ikifika hiyo tarehe August, chukua kitambulisho, pigia Uncle Bill Samoei Ruto. Uhuru Kenyatta, Tekiomaga. Thank you. God bless Kenya. God bless Uncle Bill Samoei Ruto and God bless the incoming member of parliament, Kasmo Choi. Thank you. I love you all. Mwah. Thank you.